Yesu akafungua macho, akamwambia kwa nguvu, kapiga kelele, Mwana wa Daudi usinipite. Mwana wa Daudi unirehemu, nina haja na wewe. Kapaza sauti yule kipofu Bartimayo alikuwa na imani isiyo na mashaka. Yesu akafungua macho, akamwambia kwa nguvu, kapiga
Ndugu yangu mpendwa, napenda kukukaribisha kwa tafakari hii ya kisa cha kipofu mmoja aliyeitwa Bartimayo. Nilipokuwa nikisoma kisa hiki nikafikiria vitu vingi sana, ambacho kinatoka katika kitabu cha Marko 10 kuanzia pale mstari wa 46 na kuendelea hadi mstari wa 52. Bartimayo. Ukifikiria sana kuhusu mtu kipofu, utafikiria mambo mengi sana. Ni mtu ambaye haoni, haoni anaenda wapi, ila anaishi sana sana kwa hisia. Hebu jaribu kufumba macho, ujifanye kwamba huoni. Jaribu kutembea ukiwa huoni, hata ndani kwako, bali itakuwa sahihi na nafuu, kwa sababu umekalili ramani ya nyumbani kwako. Hebu toka nje, fumba macho, poteza kumbukumbu ya vitu vyote ambavyo umeshaviona, maana wewe ni kipofu sasa, maana huoni sasa. Hayo ndiyo maisha aliyokuwa anaishi Bartimayo. Lakini Bartimayo alijua shida yake, alijua tatizo lake, alijua kwamba anahitaji kuona. Alijua anahitaji kuona. Ndugu yangu, upofu ni tatizo kubwa. Upofu ni tatizo kubwa. Kuwa kipofu ni tatizo kubwa sana, kwamba huoni. Utapataje riziki yako? Utafanyaje kazi zako? Kila unachofanya utahitaji msaada, labda tu wakufundishe namna ya kutumia mazingira, namna ya kuyazoea mazingira, ili utembee bila kuona, ili utembee ukiwa huoni mbele kuna nini, huoni kuna ajali gani. Hebu fikiri unapovuka barabara, huoni. Upofu. Bartimayo. Natamani sana ndugu yangu, tunapotafakari somo hili, tutafakari pia tukiwa tunasikiliza huu wimbo unaomhusu kipofu Bartimayo. Karibu sana rafiki yangu mpendwa.
Unirehemu, nina haja na wewe. Kapaza sauti yule kipofu Bartimayo alikuwa na imani isiyo na mashaka. Yesu akafungua macho, akamwambia kwa nguvu, kapiga kelele, Mwana wa Daudi usinipite. Mwana wa Daudi unirehemu, nina haja na wewe.
Ndugu zangu, ninapomsikiliza, ninapomsoma Bartimayo kwa shida aliyokuwa nayo ya upofu, kwa shida aliyokuwa nayo ya upofu, labda tupitie maandiko kidogo ya kitabu cha Marko 10:46 uone anasema nini. Pamoja na kuwa umesikia kwenye wimbo kwamba Bartimayo alikuwaje, alikuwa na shida gani na alimhitaji Yesu kivipi ili apate kuona. Ukianza pale mstari wa 46 inasema, wakafika Yeriko, na Yesu alipokuwa akiondoka pamoja na wanafunzi wake na umati wa watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba. Bartimayo alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba, maana haoni. Tunaona vipofu wengi hata mjini hapa wanaishi kwa kuomba, maana hawaoni, hawawezi fanya kazi. Zipo kazi lakini inabidi wasomee, lakini hata kusoma kwenyewe inahitaji fedha. Maisha ya upofu, ndugu yangu, usiombe maisha ya upofu, usiombe ukaondokewa na macho, usiombe maisha ya upofu. Bartimayo yuko kando kando ya njia anaomba. Wamefika Yeriko, Yesu na watu wengi sana wakiwa wameongozana naye. Mstari wa 47 unasema, Aliposikia kuwa Yesu mwana wa Nazareti alikuwa akipita, akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma. Anamwambia Yesu, nionee huruma. Kwa nini anasema Yesu nionee huruma? Maana Bartimayo haoni, Bartimayo ni kipofu, upofu ni shida, hawezi fanya chochote, anaishi kwa kuhitaji msaada. Anahitaji msaada wa kushikiliwa hata mkono ili apate kuvuka barabara, ili apate kwenda sehemu fulani. Tunakutana na vipofu wengi ndugu yangu. Hivyo ndivyo Bartimayo alivyokuwa. Ukisoma pale mstari wa 49 inasema kwamba Yesu akasimama. No, 48 inasema watu wengi wakamkemea, watu wakamkemea, wakamwambia akae kimya. Watu wanamwambia akae kimya. Ndugu yangu, unaweza ukawa na shida lakini watu wengine hawaioni. Unapotafuta msaada, watu wengine hawaoni. Unapomtafuta Yesu, watu wengine wanakuzuia. Usimsumbue mchungaji, mchungaji ana ratiba fulani, mchungaji ana ratiba fulani, lakini uko na shida. Huyu bwana yuko na shida, Bartimayo haoni. Anapomwita Yesu, Yesu nihurumie, wanamwambia kaa kimya. Hawa ni wale wenye macho, wale ambao wanaona, hawajui shida ambayo Bartimayo anayo. Hawa experience shida ambayo Bartimayo anayo. Bartimayo has a problem, he needs to be solved. But they are telling him, keep quiet, keep quiet, you are disturbing him, he's busy. The pastor might be busy. They might tell you that the pastor is busy, but you have a problem. Find the solution to your problem. Tafuta suluhisho la tatizo lako. Wanamwambia usimsumbue. Watu wengi wanamkemea, wakamwambia kae kimya, lakini yeye alipiga kelele zaidi, mwana wa Daudi, nionee huruma. Anamwambia mwana wa Daudi, nionee huruma, lakini wanamwambia kaa kimya. Je, akae kimya na tatizo lake? Asimwambie mwana wa Adamu, asimwambie Yesu, wakati anasikia Yesu ndiye anayeponya vipofu, Yesu ndiye anayeokoa watu, wanamwambia akae kimya. Kwa nini umwambie akae kimya? Kwa nini Bartimayo akae kimya? Kwa nini unaambiwa ukae kimya? Kwa nini unakaa kimya na shida yako? Kwa nini usimwambie Yesu shida yako? Hata kama wanakuzuia, mtafute Yesu, piga kelele, piga kelele, mwambie Yesu shida yako. Usinyamaze na shida yako, usinyamaze na shida yako. Hata kama wanakuzuia, sisi ni viongozi, lazima upitie kwetu, unasumbua. Tumia kila mbinu, muone Yesu, muone Yesu atatue shida yako, ndugu yangu. Bartimayo hakunyamaza, bali alipiga kelele. Bartimayo hakunyamaza, alipiga kelele akimwambia, mwana wa Adamu, naomba unihurumie. Yesu, naomba unihurumie. Na wewe ndugu yangu, usikae kimya. Hebu kwa muda kidogo tafakari, ni shida gani ulionayo na umechukua hatua gani? Shida yako ni nini? Kwa nini unanyamaza nayo? Hebu fikiria tena hiyo shida yako ulionayo, ndugu yangu.
Kipofu Bartimayo alikuwa na imani isiyo na mashaka. Yesu akafungua macho, akamwambia kwa nguvu, kapiga kelele, Mwana wa Daudi, usinipite. Bwana Yesu kamuuliza, nikutendee nini? Bartimayo akamjibu, E Bwana, unirehemu, nifungulie, nifungulie macho yangu. Imani yako yatosha. Bartimayo,
Huenda umekumbuka shida inayokusumbua ndugu yangu. Bartimayo shida yake ni macho. Bartimayo anataka kuona. Ukisoma pale mstari wa 49, kwa sababu ya kelele zake, kwa sababu ya imani yake, anajua Yesu ndiye atakayemponya. Yesu ndiye atakayemponya. Mstari wa 49 anasema, Yesu akasimama akawaambia, mwiteni. Wakamwita, wakamwambia, changamka, changamka, usimame, anakuita. Wanamwambia Yesu anakuita. Yesu akamuita wale waliokuwa wanamzuia. Yesu akamwambia, mwacheni aje. Yesu anakuambia, njoo rafiki yangu. Yesu anakuita, njoo rafiki yangu, njoo na shida yako, lete shida yako. Yesu atakutatulia, Yesu ataiondoa. Kama aliweza kumfumbua macho kipofu, ukisoma pale mstari wa 40, mstari wa 50, Anasema akatupa vazi lake kando, akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, Mwalimu, nataka kuona tena. Mwalimu, nataka kuona tena. Kumbuka Bartimayo kwa usemi huu, mwanzoni alikuwa anaona. Alishaona vitu vingi sana. Alishaiona dunia, alishaona majengo, alishaona mambo mema, alishaona vitu vizuri. Leo hana macho. Leo Bartimayo hana macho. Anamwambia mwalimu, anamwambia Yesu, ninataka kuona tena. Yesu, ninataka kuona tena. Bartimayo anajua shida yake, shida yake halisi kupata kuona. Kwa imani anajua Yesu atamponya. Anaenda kwa Yesu kwa imani, akijua Yesu atamponya. Akijua Yesu atamponya. Mstari wa 52, Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Wakati huo huo akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Bartimayo akapata kuona, maana aliamini kwamba Yesu anaweza kumponya. Rafiki yangu, shida yako ni nini?
Bartimayo, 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 Yesu kamfungulia macho. Bartimayo akaona, Yesu kamfungulia macho. Bartimayo akaona. Bwana Yesu kamuuliza, nikutendee nini? Bartimayo akamjibu, E Bwana unirehemu, nifungulie, nifungulie.
Rafiki yangu mpendwa, tunaposoma kisa cha Bartimayo kinatufundisha vitu vingi sana. Ni shida gani ambayo unayo ndugu yangu? Una upofu gani? Lakini ndugu yangu nikwambie, kuna wakati dhambi inatufanya kuwa vipofu. Kuna wakati dhambi inatufanya kuwa vipofu. Tunakuwa hata hatuoni shida tulizo nazo. Hatuoni hata kwamba tunamhitaji Kristo. Tunakaa mbali na Kristo, tunajitenga mbali na Kristo, maana dhambi inatutenga na Kristo. Tunakuwa ni vipofu, tunakuwa hatuoni. Wakati mwingine hata mtu akija kuambia kwamba una shida fulani, una dhambi fulani, inakuwa ni tatizo. Unamwona yeye ni mbaya. Ndugu yangu, shida yako ni nini? Tatizo lako ni nini? Mpelekee Yesu. Kama Bartimayo alielewa shida yake, kwa imani akampelekea Yesu. Shida yako ni nini rafiki yangu? Mpelekee Yesu shida yako, utapata ufumbuzi, utapata kuona, utapata macho ya kiroho na kuona ni nini shida uliyo nayo, ni nini ufanyie marekebisho, ili kwa furaha usubiri kurudi kwa Kristo, ili kwa furaha tumsubiri Kristo anaporudi kwa mara ya pili kwa ajili ya maisha yale mengine, maisha ya furaha, maisha ya raha. Bartimayo akaona tena. Na wewe nikuahidi ndugu yangu, na wewe nakutangazia ndugu yangu, utapata kuona tena. Shida yako itakoma, utarudia afya yako ya mwanzoni, utarudia mafanikio yako ya mwanzoni, utarudia vile ulivyokuwa, utapata kile unachomwomba Yesu. Muombe kwa imani, muombe kwa imani, kama Bartimayo alichofanya, alimwendea Yesu. Mwendee Yesu nawe utapona. Mwendee Yesu, shida yako itaisha. Kama Bartimayo alivyofanya, alimwendea Yesu kwa imani na shida yake ikaisha, rafiki yangu. Alimwendea Yesu kwa imani, shida yake ikaisha, rafiki yangu. Mwendee Yesu, shida yako itaisha.
Unirehemu, nina haja na wewe. Kapaza sauti, yule kipofu Bartimayo alikuwa na imani isiyo na mashaka. Yesu akafungua macho, akamwambia kwa nguvu, kapiga kelele, Mwana wa Daudi usinipite. Unirehemu, nina haja na wewe. Kapaza sauti, yule kipofu Bartimayo alikuwa na imani isiyo na mashaka. Yesu akafungua macho, akamwambia kwa nguvu, kapiga kelele, Mwana wa Daudi.
Rafiki yangu mpendwa, jenga imani yako kwa Yesu. Jenga imani yako kwa Yesu. Nenda, peleka shida yako. Jenga imani, peleka shida yako kwa Yesu. Jenga imani, peleka shida yako kwa Yesu. Amini, shida yako itaisha. Amini, shida yako itaisha. Mpelekee Yesu, muone Yesu. Yesu ni mwema. Yesu anatenda. Yesu atatenda. Shida yako itaisha. Nini tatizo lako ndugu yangu? Nini kinakuhuzunisha?
Kwa nini unahuzunika? Kwa nini una mashaka? Kwa nini una matatizo unakaa nayo? Ndugu yangu, mwendee Yesu. Yesu anaweza. Alimfanya Bartimayo akapata kuona, maana Bartimayo alimwendea kwa imani. Nawe mwendee kwa imani, utapata kuona. Na Mungu akubariki, Mungu akubariki. Tuombe pamoja. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa tafakari hii uliyotuletea ya Bartimayo, namna ambavyo aliamini akaja kwako, japo alizuiwa, lakini alipiga kelele akikuomba mrehemu. Leo tunapiga kelele, napiga kelele kwa ajili ya mtu yule, kwa ajili ya shida ya mtu yule. Babu mrehemu, Babu mrehemu, Babu msikie anapokuja kwako, anapokuomba Baba umrehemu, umuondolee shida yake, na inapoondoka azidi kukutangaza wewe, auone wema wako tunaposubiri kurudi kwako mara ya pili. Baba utubariki, Baba, Baba utubariki. Kwa Yesu tunaomba, amina.